Waizungumziaje couple ya Hamisa na Ki?
Ah, fantastic one. Ah, imeosha. I'm so happy for them.
Yeah.
Kwanza nimefurahi kuona Hamisa anaolewa. I am my lovely sister. Lakini la pili nimefurahi anaolewa na mtu ambaye anampenda.
Aha.
Lakini la tatu amemuoa mchezaji ghali. Aziz Ki ni mchezaji ghali Afrika Mashariki. Analipwa pesa nyingi sana. Hiyo analipwa kwa sekunde Aziz Ki. Kila sekunde moja analipwa dola 350. Sasa calculate mara 350 mara day 24, alafu mara wiki, alafu mara mwezi, alafu mara mwaka.
Yeah. Aha. Amazing.
Utaniambia analipwa bei gani? Kwa hiyo I'm so happy for them na natamani asiishi hapa.
Why?
Kwa sababu vitu viwili, wabongo ni wanafiki. Watu hawakai kumuibia mwanaume. Wakishajua maisha yake watamuibia.
Ah, wamwibia Hamisa? Amekuwa miaka yote hiyo.
Anakwambia Aziz Ki, usimwona tu kidogo kaoa, anaitokeza mwanamke anasema ana mtoto.
Eh. Eh.
Ndio ujue bongo ilivyokuwa kazi.
Kwa hivyo unamshauri kwamba wahame.
Wame wakaishi mbali huko, akapumzika, enjoy maisha yake, lakini asiishi hapa.
Unasikia ushauri huo? Kwa hivyo
Hata wewe ukioa, ukiwa mtu maarufu sana, ili uwe na peaceful, usiishi pale. Nenda kaishi mbali.
Aha. Lakini itakuwa ni hasara kwa timu yetu pendwa.
Utaenjoy zaidi. Mkataba sasa mpya ilikuwa atacheza Yanga miaka yote. Hata Engineer Hersi jana nilikuwa naye. Nikamwambia Hamisi nani Aziz Ki zuka Yanga miaka yote.
Aha.
He need to grow up. Lazima akue aende kwenye timu nyingine.
Ah.
Amepita kwako then wachilie aende.
Okay. So huo ni ushauri mmoja ambao umetoa. Ushauri mwingine ambao unaweza kuwapatia wanandoa ni kama gani?
Wakatulia kwenye ndoa. Ndoa ina mtihani. Mimi nimeoa mwaka wa 10. Ndoa ina mtihani. Mwanamke asimbani mwanaume, mwanaume asimbani mwanamke kwenye majukumu yake. Jua huyu mimi huyu ni mtu maarufu. Kwa hiyo kuna vitu lazima uviache. Mimi leo shabiki akija kunikumbatia akinikisi, mke wangu hawezi kuumia. Kwa sababu anajua ni shabiki ame show love kwangu.
Ah. Aha. Ah.
Kwa hiyo lazima ujue mwenzio ana kazi gani.
Aha.
Ukijua hapo hautapata tabu. Ila usipojua you are in trouble.
Kuna comedian mmoja jana tulikuwa naye kwenye ile event ya All Stars Comedy ya, na kuna mchekeshaji mmoja mama alikuja na akatoa joke fulani kumhusu Hamisa, Mama Mawigi.
All star. Mama Mawigi.
Alisemaje? Mkumbushe.
Mama Mawigi alisema, jamani, sasa tutawafundisha nini watoto wetu?
Ehe.
Kama zamani tulikuwa tunaambia jitunze uje uolewe, mwanamke mwanaume akukute ukiwa vizuri.
Ehe. Hauna mtoto, uko vizuri kwa mwenyewe. Ehe.
Lakini akasema Hamisa ametuvua nguo.
Ameenda kwenye ndoa akiwa na watoto.
Na watoto wawili, game inabadilika. It depend unaishi vipi, unajiweka vipi.
Ehe.
Unaweza usizae na ukaa loko, watu wasikuone.
Aha. Aha.
Unaweza ukazaa ukaa standard. Hamisa ukutana naye kama hajazaa.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo Hamisa ana uzuri fulani.
Okay.
Ukutana naye kwa mara ya kwanza lazima ushtuke kidogo. Anyway, lakini all in all we are good.
Aha. Okay.
Tanzania tumefanya kitu kubwa. Hamisa ameunganisha Afrika. Nimeambiwa kuwa ndoa ya Davido haifikii ndoa ya Hamisa matukio hizo za ndani nimeambiwa.
Ehe.
Kwa hiyo tunasubiri tarehe 19.
Kile ambacho kinaenda kuonekana.
Huenda historia ikaandikwa Afrika Mashariki.
Wacha tusubiri.
Diana Princess alivyolewa, nafikiri ndio kitafuata cha nini Hamisa Mobetto.
Wacha tusubiri tuone nini kinafanyika.
Sema hala.
Hala.
Radio Citizen.
Radio.